Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, hakika umetujia mwezi wa kheri na baraka, basi tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutenda wema ili tupate furaha ndani ya mioyo yetu. Na pia nawahusia kama navyopaswa kuhusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa ambalo nitalizungumzia siku ya leo ni wasia kwa wanaofunga wa kiume na wa kike. Wasia wa kwanza ambao nitauzungumzia siku ya leo ni kushirikiana katika mema, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Maida aya ya pili, wataawanu 'alal birri wattaqwa, na saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala taawanu 'alal ismi wal udwan, wala msishirikiane katika uovu na uadui. Hii inatuonyesha wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kuwa tutakaposhirikiana katika kheri basi itapatikana kheri kubwa ndani yake, na pia ni kinyume, tutakaposhirikiana katika uadui basi itapatikana chuki na ugomvi zaidi. Na wasia wa pili ambao nitauzungumzia siku ya leo ni kwamba tutende wema kwa ikhlas, kama Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia katika Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din, na nao wameamrishwa, nao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Allah kwa kumtakasia dini, hunafaa wawe waongofu. Hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kuwa tutakapotenda wema kwa ikhlas basi mambo mengi yatakuwa katika mstari. Na wasia mwingine ambao nitauzungumzia siku ya leo ni kutibu dawa kwa nyoyo. Kama walivyokwisha kusema mmoja waliotangulia ni kwamba dawa ya nyoyo ni mambo matano. Jambo la kwanza ni kusoma Qur'ani kwa kuzingatia. Jambo la pili ni tumbo kuwa tupu, yani kujizuilia kula na kunywa. Na jambo la tatu ni kusimama usiku, yani qiyamul lail. Na jambo la nne ni kukaa na watu wema. Na jambo la tano, dua wakati wa uchawi. Hii inatuonyesha wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ya mambo matano, na mmoja kwa waliotangulia aliyazungumzia kwa kuyatilia mkazo, kutokana na kwamba utakapotaka kuitibu nyoyo yako basi ujikite katika mambo haya matano, basi utatengeneza msimamo ulio mzuri ndani ya moyo wako. Na jambo la mwisho, ndugu zangu katika iman, ni kulinda macho. Hakika ya macho, kama tunavyofahamu, macho hutizama vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo macho hutizama ni vitu vya halali, vingine huwa ni vya haramu. Basi ni wajibu wako ndugu yangu katika iman kujizuilia kutizama vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kaviharamisha, kwani hakika hupelekea saumu yako kubatilika. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.